Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibuni katika kipindi chetu. Moja kwa moja bila kupoteza muda, usisahau kupitia vipindi vyote vitakavyokuja. Hii series yetu ya kujifunza Quran, kuisoma kama ambavyo mashekhe wanataka tusome kwa tajwid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu chetu kinaitwa Nurania. Herufi za Kiarabu ziko 28 au unaweza kusema 29, vyote sawa. Zitakuwa 29 ukijumuisha na hii alif, hii hapa ndio zitakuwa ngapi? 29. Kwa sababu gani hatuijumuishi katika hizi 28? Kwa sababu hii alif inatumika katika kuunganisha hizi kuweza kuzitamka. Kwa taratibu hii ya Nurania inakuwa ni wepesi sana kuweza kuzisoma hizi herufi. Kama utaziona zote hizi zina kialama cha alif, sio kama tulivyozoea kusoma ile zamani alif, b, t, th. Kwa hiyo huu utaratibu unatuwezesha sisi kusoma vizuri sana. Kwa hiyo darsul awwal, kipindi chetu cha kwanza, darasa hili ni la kwanza, alhurufu alarabiyya, herufi za Kiarabu. Ya herufi ya kwanza ndo kama hiyo tulivyoizoea kuita ni alif. Alif. Kwa hiyo tutaanza kuzitamka pamoja. Sema alif, alif, alif. Naona? Kwa hiyo hapa ndio inatamkwa hivyo alif. Sio a, alif, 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 alif. Moja kwa moja naitamka hivyo. Kwa hiyo zile ambazo zenye sound ambazo unaweza kuzitamka kwa sound zake zenyewe ndizo ziko hizo ngapi? 28. Alif yenyewe haina sound yake mwenyewe. Kwa hiyo kwa alif inatumika kwa ajili ya hii alif inatumika kwa ajili ya kuzistretch hizi nyingine, kwa ajili ya kuzivuta hizi nyingine ziweze kutamkwa vizuri. Kwa hiyo ndio maana imetolewa, kwa sababu haina sound yake peke yake, lakini inatumika huku kwingine. Kwa hiyo hiyo ni alif. Alafu hii inayofuatia hapa ya pili inaitwa ba, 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 ba. Kwa hiyo kwenye Kiarabu kuna zile ambazo ni light, zenye light sound, na kuna zile ambazo zina heavy sound. Tunaita light, yani sauti yake unahitaji kwa wepesi, light. Alafu kuna zile ambazo tunasema nini? Ni heavy, ambazo hii alifu yake utakapokuwa unaitamkia pamoja kwenye kuunganishwa kwake utakuwa ukitolea ndani ya mdomo, unakuwa hauitoi huku nje. Kwa hiyo alif hii ni ya kwanza. Kwa hiyo hizi zinazofuatia ni zote ni katika zile light sound tutazitaja. Heavy sound tumeziandika hapa. Kuna hii hapa ya kwanza, tutakuja kuona hii hapa ya pili, alafu tutakuja kuona kuanzia huyu hapa ni katika heavy sound, huyu ni heavy sound, huyu ni heavy sound, naitamkia kwa ndani kule, na hii hapa. Ndizo hizo ziko sita manake. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa bila kupoteza muda, you are nearly there. Huo ndio kauli ambayo tunapenda kutembea nayo sana, kwamba unakaribia kufika. If you can do great, great things, try to do small things in a great way. Hatuwezi kufanya mambo makubwa sana, lakini tunaweza kufanya vitu vidogo vidogo kwa ufanisi uliokuwa mkubwa sana. Kwa taratibu kabisa, ndani ya siku 30 tutaweza kuwa tumeweza kuisoma Qur'ani yetu kwa uzuri kabisa. So this is pre-lesson 1. Kabla kwanza lesson 1 ya kusoma zile hukum, ahkam mbalimbali, tunaanza kuzijua kwanza zile alphabet letters zetu. Kwa hiyo kwa beginner yeye ataanzia hapa, kwa yule ambaye ni intermediate level moja kwa moja ataweza kuanza katika nini? Ile lesson ya kwanza mpaka ya 30 ambazo tunazifundisha. Kwa vizuri mtu ajue msingi, kwa sababu kila mmoja tunataka tumuandae aweze kwenda kuwafundisha pia wengine, familia yako, ndugu zako, marafiki zako, namna kama hivyo. Maulama wakubwa waliopita wengi walisoma kutoka kwa mama zao tu ndani ya nyumba zao. Kwa hiyo tuwe tayari insha Allah. Kwa hiyo hii inaitwa ba. Yenyewe ina kidoti kimoja chini hapa. Inaitwa nini? Ba. Kwa kama unavyoona imeandikwa, hii ndio tamshi lake linatamkwa hapo. Ba. Hii ba. Ba, msema ba, ba, ba hiyo. Alafu hii hapa inaitwa ta. Unaitolea hapa. Kwa hiyo ulimi wako unaubana kwa, alafu unautoa. Ta, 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 sio ta bali ta, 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 ta. Ulimi wako unaubania huku juu, alafu ndio unatoka ta, taba, tabaraka. Unaona ta hivyo, alafu inakuja hii kama mtu mwenye kithethe ndo anakuwa na perfect kwenye kuitamka hii. Ulimi wako unafanyeje? Unatoka nje. Katika Kiarabu kuna herufi tatu ambazo unapokuwa unazisoma hizo lazima ulimi wako utoe nje. Ya kwanza ni hii hapa, ya pili tutakuja kuiona ni hii hapa, na ya tatu tutakuja kuiona huku chini ni hii hapa. Herufi ambazo wakati wa kuzitamka lazima ulimi wako ufanyeje? Utoe nje. Ndio herufi tatu pekee katika Kiarabu ambazo ukizitamka lazima ulimi wako utoe nje. Kwa hiyo tha, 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 tha. Hii jim, jim, jim. Hizi light maana yake utumii nguvu kwenye kuzitaja. Alif, ba, ta, tha, jim. Jim yenyewe inakuwa ina kidoti kwa chini. Hapa tunajifunza kusoma. Kwenye darasa nyingine tutajifunza mambo ya Kiarabu, utajifunza na kuziandika. Kwa hiyo ni jim, jim, jim yenyewe inakuwa na kidoti chini. Kwa hiyo ba hizi kama tatu zinafuatana, unaona zimeandikwa kama zinafanana hivi. Kidoti hapa ina ba inakuwa na kidoti kimoja chini, ta inakuwa na vidoti viwili juu, tha ina vidoti vitatu juu. Jim, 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 ulimi unakuwa hauonekani. Jim, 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 lakini meno yanafanyaje? Yanaonekana. Alafu hii tunaitoa kwa wepesi kabisa. Sawa? Ha, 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 ha. Inatamkwa hivyo hii. Ha, ha, ha. Alafu inafuata hii inayofuatia hapo. Hii inaitwa ndo herufi ya kwanza katika zile herufi ambazo tumesema nini? Ni heavy sounds. Ile alifu yake unakuwa unaitolea ndani ya mdomo, haitoki nje. Kha, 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 kha. Hii dal, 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 dal. Hii inayofuatia ni dhal, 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 dhal. Tulisema kuna herufi ngapi? Tatu ambazo lazima ulimi utoe nje. Ya pili ni hii hapa. Dhal, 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 dhal. Alafu hii inayofuatia katika zile heavy sounds ambayo ya lazima alifu yake ile uitolee ndani huku ya mdomo. Ra, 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 ra. Kama kusema rrrr, tungeweza kusema rrrr, lakini tunaibania kwa ndani huku. Kusema ra, ra, ra. Ra. Ile alif yake ile tuliyoitumia ile imebakia kule ndani ya mdomo. Ra, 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 ra. Alafu inakuja za, za, straight light, ni herufi nyepesi tunaitamka tu nje itoke. Za, za. Lakini yuko tofauti yake ro, ro, ro. Na ile heavy nyingine kho, kho. Lakini hizi nyingine tunazitamka moja kwa moja kama hii za, za, za yenyewe ina kidoti kimoja juu. Kwa hiyo alif, ba, ta, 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 tha, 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 jim, jim, ha, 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 kho, kho, kha, kho, kho, dal, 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 dhal, dhal, dhal. Tusema ulimi unatoka nje. Dhal, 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 ro, ro, ro. Yenyewe katika heavy tunazitolea kwa ndani.